Tuko majira ya saa 6 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika ya Mashariki. Hii ambayo uko unasikiliza ni Baraka 1 TV na mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasuma Rajabu Akili Kabonga, na kipindi hiki ni Baraka 16 na kupa nafasi hii kuweza kuungana na sisi kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na huku pia matangazo hayo ukiwa unasikiliza kutoka Australia, Canada, USA, Europe, Central pamoja na East Africa, na ndugu zetu wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Tutagusia kuhusiana na mapigano ambayo yameripotiwa tokea juzi na jana na leo hii asubuhi tarafani Walungu, pia Kabare pamoja na Kalehe na hata pia jimboni pia tarafani Fizi, yote hii ikiwa ni jimboni Kivu ya Kusini. Wazalendo wameonyesha kuchachamaa na kutokukubaliana kabisa na kile ambacho kiko kinafanywa na M23. Katika harakati hizo hizo pia M23 wanaendelea kulalamikia serikali za kimataifa huku wakisema kwamba DRC inavunja cessez-le-feu. Kwa nini? Kwa sababu DRC kupitia Wazalendo na FARDC Fizi wameangusha drone ya kamikaze ile ambayo ilikuwa iko nasumbua sana kwenye uwanja wa vita. Nimezungumza na baadhi ya wazalendo, wameniambia ile drone ilikuwa inatusumbua hatimaye tumeiangusha, sasa hivi watakwenda kukiona cha mtema kuni. Mapigano yako yanaendelea huko pembezoni mwa Minembwe, na hivyo kinawatia wasiwasi mkubwa M23. Nyaruhinga, Mukoko, Rugezi ni maeneo ambayo moto umewaka vikali. Watu wanajiuliza kwa nini tumefanya nini? Tumefanya ile kuruka, tumewaacha Mikenge, sisi tunaruka tunaenda pembeni ya Minembwe. Operesheni ambayo iko ni kuweza kuchukua Minembwe. Pia tutamsikiliza Kamanda Dawa ya Panya. Karibuni sana, na tutazungumza na ndugu yetu pia kutoka Canada, Esapa Sapa, kuhusiana na hili swala la Martin Fayulu, swala la Wanyamulenge, kwa sababu naye pia anakuwa iko na misimamo yake. Kwa hiyo tutajaribu kusikiliza misimamo mbalimbali ya wananchi kuhusiana na hili hali ambayo iko inaendelea DRC. Na pia nikukumbushe kwamba matangazo haya unasikiza kupitia Mutula FM kutoka Shabunda, na usikose pia kushiriki na sisi kwenye operation Saidia Muzalendo, na vile vile usikose kuendelea kufuatilia Mwangaza TV. Nikigusia swala la uwanja wa vita, ndugu yangu, sasa hivi kwenye uwanja wa vita jimboni Kivu ya Kusini, Simba wa Nkutu ambaye ni coordinateur wa coordination ya Wazalendo Kabare pamoja na maeneo mengine ikiwemo pia Walungu. Nimemtafuta hapa msemaji wa Wazalendo Kabare Obserance, lakini kama hayupo hewani, maana pia angetupatia baadhi ya precision kuhusiana na vita yenye iko inaendelea huko maeneo ya Kivu, maeneo ya kaskazini mwa Kivu ya Kusini. Ngoja mtafute kwa mara nyingine pia, afu pia nije ni mtafute Kuruninga Venus, naye pia atuambie kile ambacho kimetokea baada ya kuwakamata ambao wanashukiwa ni magaidi wa M23. Ilikuwa kwaje mpaka wakaingia mikononi mwa wazalendo, na kisha tuje tuzungumze mambo mengi. Unajua hii vita iko na kuwa ina mambo mingi ndani yake. Wazalendo wamekuwa wakijituma mara kwa mara kuweza kufanya kazi ambazo zinastahili kwa ajili ya kuzuia M23, na kazi yao inaonekana. Kwa wale wenye hawaoni kazi ya wazalendo basi watabakia tu hivyo kupumbazwa, lakini kwa wale wenye kuwa na uelewa wako wanaona na wanaendelea kusapoti kazi kubwa za wazalendo. Huku tukiwa tuko tunamsubiria Obserance Abu ambaye kwa sasa ni Commander Force wa movement mpya ambayo inaitwa IPRBC. Tutaendelea kusikiza taarifa hizi kutoka huko Kabare. Ni kwamba wazalendo wamefanikiwa kuchukua maeneo ya Lutukulu pamoja na maeneo ya Luhango, na hiyo yote ni baada ya kuwapiga magaidi wa M23. Pia wamenyang'anya silaha ambazo zilikuwa ziko mikono ya M23. Kumbuka kwamba hayo maeneo miezi yote hii yalikuwa yanakaliwa na M23 na ni njia ya kuelekea wapi Nzibira. Kwa taarifa ambazo zilikuwa zikotokea jana, mapigano yalikuwa yanaendelea kuweza kuwatoa M23 Nzibira, lakini mpaka sasa hivi bado hatujafanikiwa kuwachomoa M23 maeneo ya Nzibira, lakini harakati bado ziko zinaendelea. Na kwa Uvira, watu ambao wanashukiwa kuwa ni magaidi wa M23 wameweza kuingia mikono ya wazalendo. Taarifa hizo tumezisoma asubuhi na tumezipata kutoka kwa kamanda Kuruninga Isaac Venas. Yeye mwenyewe amenithibitishia hilo na kuniambia kwamba waliwakamata hao vijana wawili na hivyo kuweza kuwapeleka mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye sekta ya operation kwa ajili ya wao ndio watajua wapi kwenye watawapeleka. Akizungumza tu kwa machache alisema kwamba ndiyo tumewakamata hao na wamekubali kwamba walikuwa ni M23 kupitia Twirwaneho. Kwa nini walikamatika? Selo wao wanasema kwamba wamechoshwa na hali yenye walikuwa wanapitia kule, kwa hivyo wakawa wanatafuta njia ya kuweza kutoroka, kuweza kwenda sehemu nyingine. Sasa ile harakati za kuendaenda ndio wakajikuta wanaingia mikono ya wazalendo na baadaye kuweza kudevoile sekre nyingi kutoka huku ambako wamekuwa wakipigana na wazalendo. Siri ambazo zimeongeleka, wamezungumza nini, mipango iko vipi? Nafikiri hayo maswali yatakuwa tena hayazungumziki, sababu mwanzo mwanzo mamedia mingi zetu zilikuwa na kawaida mahojiano ya watu wenye wanakamatwa mateka wa M23 wakizungumza, tuko kuambia, tuko fasi fulani, tuko hivi. So unakuta ile ma message zote tunakuwa tuko tunazipublie. Sasa zile zinakuwa ziko zinampa adui kwamba siri yetu ishajulikana. Unaelewa? Ndio maana sasa hivi ndugu zangu, mtakuwa mnashangaa kwamba tunawaambia tu umekamatika, basi details zingine wamesema nini hizo zinakuwa haziko, ni zile tu details za juu juu ndio zitakuwa zinakuja, lakini zingine zote za ndani kabisa hizo zitakuwa haziwezi kutoka. So tunajaribu kutafuta Kuruninga hapa, tumsikie kwa General Kuruninga kama atakuwa yuko disponible na yeye pia atuambie. Naona tayari ameingia. Jambo General.
Jambo,
Habari za mchana General.
hali salama kidogo.
Mon General, ni Baraka1 TV na gisi ulivyoniambia jana, watu walitaka kupata confirmation zaidi. Ilikuwa kwaje mpaka mkawakamata hao watu ambao wanashikiwa ni M23? Walikuwa wanatoka wapi na walikuwa wanaenda wapi?
Okay. Walitoka, mmoja ametoka sehemu za Minembwe, mwingine akatoka sehemu za Kajembwe, njo wakajiponyeza kusema eti washuke barabarani waingie Uvira, juu washuke waingie directement Bujumbura. Njo walifika hapa mida makatre makejo.
Naam, nakusikia, nakusikia kamanda.
Kwa hiyo deja tumekusha kuwapana kwenye mikononi ya gouvernement kwenye kuko dirance kurejo.
Na mliwakuta na nini ambacho kinaashiria kwamba kweli ni watu wa Twirwaneho M23?
Hatukuwakuta na kitu chochote kile kinafanana na hali ya kijeshi, lakini gisi wamesema yeo walikuwa ni wanajeshi wa Twirwaneho, lakini gisi tulivyowaona tuko nao wakasema eti sisi jeshi na vile vitu vyote eti waliviacha kule. Kwa ugoji eti mnaenda wapi? Njoo kutuambia kama eti yeo wanaenda mpaka huko ngie mpaka muji wa Uganda.
Walikuwa wanakimbia ama kuna kazi ambayo walikuwa wanaenda wanafanya tofauti na hivyo?
Naam, unaona connection nje kwa mobile, lakini tutajaribu kujikaza na njo hivyo déjà tumekusha kuacha mikononi mwa gouvernement. Naona wanaanza kimbia hawa tipe wanaanza kimbia.
Hawa wawili inaonekana kwamba ni miongoni mwa wale wenye walikuwa wanakuja kutoka kwenye makambi ma Uganda na wapi, ndio wameona mambo ni magumu, wanaamua kuanza kurudi kwenye makambi walipokuwa, ama kuna kingine?
Wamechoka na vita ndugu, si unaona wamechoka na vita, lakini ile moto uko napigwa moto ya mingi sana pale Minembwe, si ndio maana wanaanza kimbia vile.
Okay. Kuna ujumbe gani ambao unaweza kuzungumza kabla ya ujumbe huo? Kwanza hapa Resama uliwahi kulalamika kwamba umeshambuliwa na watu ambao inasemekana ni makamanda wa FARDC. Hilo tukio lilishia vipi mpaka sasa hivi? Limejirudia tena ama mumemaliza ule mgogoro?
Ule mgogoro vraiment tumekusha kuitengeneza na ile ishakaisha zamani, hakuna tena problème kwa hali ile, vinafikaka tu mwa ile façon ya vile.
Kuna ujumbe gani ambao unaweza kuongea na raia wa Uvira na dunia nzima ambao wako na kusikiza sasa hivi?
Kwa raia ya Uvira tunawaambia na sisi mambo yetu tunawafelicite sana kwa kuona gisi wametupatia renseignement ya kuendelea kisha kukamata watu wako wanatoka kwa mashamba wapi tu, sasa kutupatia renseignement, tunawaambia waendelee tu na ile hali ya vile kutupatia renseignement inaendelea mjini. Bila hiyo na sisi hatuwezi tukajue kitu, na sisi wana wajue.
Haya.
No.
Nakushukuru sana afande, naona mtandao unasumbua kweli kweli. Tuendelee kuwasiliana.
Okay.
Aya, huyo ni General Kuruninga Venas na unaona sasa gisi mambo iko inakuwa. Hao jamaa walokamatwa ni wale ambao walikuwa wanatoka kwenye makambi wanakuja, oh, twende turenforcer, twende turenforcer. Wanafika huko wanakuta réalité nyingine. Unaona? Wanakuta réalité iko kutere nyingine. Watu wako wanadanganywa, wanawadanganya kule ti, wanawapanga vya bongo. Sasa mtakuja huku, mnakuja kuta he, kumbe ndo hivi. Biko naambia oh, chama kina nguvu kio kinashinda, kumbe. Oh, chama kina nguvu kinashinda kinasonga mbele. Oh, amadubu amadubu papa amadubu, hakuna amadubu. Unaona, hiyo sio amadubu, hizo ni mapaka, hizo ni mapanya za Sarambwe hizo zenye ziko zinashindwa kufanya kazi. Sasa hali inakuwa ngumu, wanaanza kimbia. Ile kukimbia wanashuka, wanaingia mu mikono ya wazalendo. Na kama umemsikia general anasema ana félicite raia kwa sababu raia ndo wameona wakaenda kusignaler kwamba jamani, tunaona fasi hatuelewelewi. Kuna watu tumeona wanatoka kumilima mais hatuelewelewi. Directement wazalendo wanaenda. Ile ndo ile collaboration kati ya wazalendo na raia, collaboration kati ya jeshi na raia. Kama fasi hakuna ushirikiano wa jeshi na raia, hamtapata kitu. Arme na vyombo vya ulinzi na usalama, ANR na watu wengine wanapewaga mataarifa kutoka kwa wananchi, na ndio maana unataka nchi zenye zinajiheshimia wanakuwaga na wale ma undercover, wale maskari kanzu ambao wao wameingia ndani ya raia, wako mu service zote, biko na bamaso, biko na babolai, batu wa kusukula mamoto magari, biko na bashofere, biko na badariste, biko na bamotari, biko na bamamantilie. Donc mukazi zote za mwingine ANR inakuwa iko na watu yake na biko bien payé, bien formé. Utamwona mtu tu kila siku yeye ni dariste kusoma, na kweli iko nasoma mizigo kabisa. Anasoma mizigo bien, anasema huyu dariste anakuwa nguvu, huyu motari anakuwa nguvu kabisa. Ni kazi yake kila siku, na wewe unamwamini, na mke wake anajua mume wangu ni dariste. Kumbe jamani ANR iko nakula mshahara, iko na numéro matricule. Wale ndio gisi nchi zingine kwamba unakutaka kitu kidogo tu kanagundulika kidogo tu, wanasema watu wanapataka rasilimali wapi? Ni ile. Sasa sie kwetu unakutaka huko mtu wa ANR banakutia huko mtu wa askari kanzu, yo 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 yo, wewe ndio wa kwanza unatembea na mamotorola mwingine. Ukikutana tu na mtu kidogo, unanijua mimi ni nani? Unanijua mimi ni nani? Wengi na bwana, saa ngapi mtu hayaanza kukukimbia? Ndio maana taarifa zinakuwa hazipatikani, lakini Tumemsikia kamanda anasema anashukuru raia kwa kuwa raia walichangia kwa asilimia kubwa kuweza kutoa taarifa za hao jamaa ambao walikamatwa. Kwa hiyo kwa upande wa Fizi, ngoja tutazungumzia kwa upande wa Fizi. Kabla kwanza ya kuzungumzia upande wa Fizi, tumcheki kwanza bwana Esapasapa hapa, lakini mtandao unasumbua kweli kweli. Esapasapa iko na la kuzungumzia kuhusiana na hii hali yenye ilikuwa ilimtokea Martin Fayulu na taarifa zingine za hawa ndugu zetu wa Nyamulenge, kwa sababu mareaction zimekuja nyingi hapa. Hawa wanasema sisi tuko hivi, wanasema sisi tuko hivi, sisi hatuko hivi, wanasema sisi tuko hivi. Kwa hiyo contradiction iko hapa katikati. Tutamsikiza naye ndugu yetu anazungumzia nini. Ni mtu ambaye ameishi na hawa watu na anawajua na anawaelewa na yuko anaendelea kuhamasisha kwa ajili ya umoja na ustawi pia na amani. Unajua siku zote sisi Kongo ni watu ambao ni nchi ambayo inaishi bila kuwa na ubaguzi wote. Kongo inakaribisha watu wa aina yote. Kongo inaishi na watu wa design zote. Hatujawahi kubagua mtu na sio hulka yetu ya kuwabagua watu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuishi kwa pamoja, pamoja na ushirikiano wa pamoja. Bwana Sapasapa, karibu bwana.
Asante bwana, asante.
Naona simu yako kidogo iko kwa mbali, hebu isogesogeze kidogo tukusikie vizuri.
Ya, mimi huyo bwana, niko karibu, niko hapa. Mimi huyo.
Ngoja hebu jitambulishe jinsi unavyozoea kujitambulisha watu wakusikize.
Asante sana mtangazaji bwana Baraka One TV. Akili Kabunga. Mimi naitwa Esa Pasapa, niko hapa Amerika du Nord.
Yeah, hebu tuzungumzie kauli ya Martin Fayulu. Martin Fayulu alitoa kauli mbili ambazo zote zina utata. Ya kwanza aliweza kukemea vikali kusema mazungumzo hayawezi fanyika bila uwepo wa Hippolyte Kanambe pamoja na M23 ikiwemo Corneille Nangaa. Na kauli ya pili akazungumza kwamba Wanyamulenge hawana nafasi Kongo, sio kabila ya Kongo. Kwenye zile tribi 450 hakuna kabila ya Wanyamulenge. Tuanze na swala la mazungumzo a participer M23 Corneille Nangaa pamoja na Hippolyte Kanambe. Ili swala ulichukulia na uzito gani?
Asante. Naweza kusema kwamba Martin Fayulu haiko homme d'etat. Isi bwana president alisemaka kuna un politicien na homme d'etat. Nilishaka sema mara mingi wakina Fayulu ni wageni. Fayulu ni mgeni ndugu yangu, na kama ni mgeni anapaswa kusemea wengine wa ndugu zake wageni. Na nikasema mara ya kwanza kusema opposition inajaa wageni, na wale wote, kila mtu anataka awe president, hakutawale wasio president wale wa Kongo ni Fayulu, ni kutukana Wakongomani. Kauli ya bwana Fayulu kule ugenini, unaona wapolitisia wa Kongo wanaendelea kusema vitu vibaya nje ya nchi mara mingi sana, na wakina Fayulu hawajue mpaka ya kisi watoto wa Est wanasufiri. Yeye ni mtoto wa Bandundu, Swanziza ni mtoto wa Bandundu, hana ile moyo kusema. Na ndio maana tunapaswa kujua sisi watu wa Est, kwa sababu hana huruma na gisi watu wako na sufiri kule Est, Goma, Bukavu, Fizi kule. Na mwenyewe anafanya sufiri ni huyu huyu mtoto wa Kanambe. Tulikala chini sana na tukavumilia sana tulivumilia mateso. Huyu mtoto wa Kanambe, Mkongo amuna kabila. Mkongo mko mtoto wa Kanambe.
Tuseme hivi tu,
Na
tuseme hivi, kauli ya yeye kutaka Kabila aparticipe ku dialogue na M23, hili eske linakubalika ama alikubaliki? Tuzungumzie hilo swala kwa sababu
ndugu yangu, kwanza Kabila au iko déjà kuna na sisi hatuelewi kama sisi Wakongomani wako naenda wapi. Mtu alishakuwa kundani hana hata ruhusa ya kufanya hata miti nchi, hakuna, alishakuwa kundani. Na cha pili, hakuna mtu mwenye kuzaka ule mtoto wa Kanambe Mkongo aende nje.
Naona mtandao unasumbua kweli kweli kutokana na hili swala. Na ni kwamba ndugu yetu amekuwa akikazia kuhusiana na hili swala la mazungumzo ya Martin Fayulu akigusia swala la Hippolyte Kanambe. Bo, tunajua yote haya yamekuwa yakizungumzika na watu wako na namna ambavyo wanaweza kuoverreact kutokana na hili swala, lakini Martin Fayulu alizungumza pointi mbili. Katika hizi pointi mbili, pointi moja alizungumza kwamba wapinzani wao wanataka M23, Corneille Nangaa, Hippolyte Kanambe waje wahusike kwenye mazungumzo, na hilo swala limekataliwa katu katu na wakongomani wote. 99% ya wakongomani wamesema haiwezekani Hippolyte Kanambe kuja kuparticiper mu dialogue, na ndio hii pia Isapasapa anasema kwamba Kanambe iko condamné. Sawa? Sasa kama mtu mwenye iko condamné na justice militaire tena akuye aparticiper mu dialogue, atakuya kama vile nani? Na dialogue itafanyika ni Mkongo. Kwa maana hiyo sasa yeye Fayulu anataka kusema kwamba ile condamnation ya Kanambe ikuwe annulée, condamnation ya Nangaa ikuwe annulée, juu dialogue haitafanyika nje ya Kongo, itafanyika ni Mkongo, na yeye Kabila iko condamné Mkongo, Nangaa iko condamné Mkongo, kwa hiyo hawezi kuja kuparticiper mu dialogue juu condamnation iko pale. Selon Fayulu, ili waweze kukubalika kwamba wakikubalika waje mu dialogue, inabidi suspension ya condamnation yao ifanyike, na hiyo ni kitu yenye haiwezi fanyika, donc ni contradiction zenye ziko total. Swala la pili ni swala la Banyamulenge. Unaona Martin Fayulu biko na mwatake mu maneno, wakati akizungumza jambo nzuri tunapuye, jambo mbaya pia tuna condamne. Kusema kwamba Munyamulenge sio Mkongomani, Martin Fayulu akumaanisha hivi gisi watu wako wanalifafanua. Martin Fayulu alitaka kuonesha kwamba kuko watu wenye walikuja Mkongo na wakabenefisie ile statut ya Bukongole, si ndio? Wakabenefisie ile statut ya Bukongole ni Bakongole, lakini abiko ba originaire ya Kongo ndo Banyamulenge biko na statut ya Bukongole mais abana origine ya Kongo, origine yabo ni Rwanda, na ndo gisi iko sasa. Tutapinga nini? Tutapinga nini? Batuambie lugha yabo ni lugha gani? Origine yabo iko wapi? Sawa, hata bakuye mu miaka si miaka hakuna miaka yenye balikuya huko. Namsikia Nyarugabo gisi iko nataka kudanganya watu waseme balikuya avant même ba koloni, avant époque coloniale Munyamulenge alikuwa déjà iko mu Kongo. Sasa jua nini benye balikuja avant ukoloni, jina Banyamulenge haiko mu vitabu vya bakoloni? Kwa nini? Ingia mu vitabu vya bakoloni vya makabila za Mkongo avant 60, eske mko jina Munyamulenge? Haiko. Tena kufaire confusion entre Munyamulenge na Munyarwanda haiwezekani. Ni wale wale. Ndio kitu ambacho Martin Fayulu alikuwa anajaribu tu kufafanua, kuonyesha kwamba sio kwamba aliko Wakongole, ni Bakongole mais origine yabo ni Rwanda, na ndio ile tunatakiwa tuitie mwakile, na ndio hiki pia ambacho Isapasapa alikuwa anajaribu kufafanua na kupingana na baadhi ya kauli za Martin Fayulu na pia kusapoti baadhi ya kauli za Martin Fayulu kama jinsi mimi ninavyosapoti hizi ambazo alizungumza kuhusiana na drone ambayo imeangushwa Fizi. Hii drone ni drone yenye ilikuwa inatumikisha na M23, ni kamikaze, na hii drone ndo iko ina créer panique moja mu Fizi. Mimi niliwaambia hapa ndugu zangu, niliwaambia kuhusiana na ile drone yenye ilipiga mu Fizi Centre, haikutoka ngambo kule ya M23, Ni drone ya M23, lakini walipandishia mule mule yale yale maeneo, kwa sababu drone ya kamikaze ya M23 yenye ilitoka maeneo ya Mikenge, sawa, kuja kubombarde mulima ile baliangusha, kwa sababu sasa hivi tuko tunapigana pembeni ya Minembwe. Donc tumefanya na sie tumebazingira, tumebazunguruka hivi, tukakula kona hivi, tukaingilia huku, tunaanza kuamsha katikati. Sasa wanajikuta wao wako katikati, wanabanwa. Wale wenye wako wanakimbilia kurudia maeneo ya Kaziba, wakifika maeneo ya Rurambo wanakutanana na dawa ya panya iko kule, so wanakuwa hawana njia. Wenye wanashukia huku ndo wao unasikia wengine wako wanaanza kukamatwa. Walikuja Ramforo kutoka Uganda mawapi, wanakuja kuta huku mambo inaharibika, wanaanza kurudia makwao kwenye makambi, wanachoka. Sawa, wanasema benye tuko tunaambiwa aseme twende Kongo, tushakuwa vizuri, tushadhibiti, ni bongo. Kumbe tunakuta huku maisha ingali ni ya kuhangaika tu, ni pori na pori, pori na pori. Mungu mnatuma watoto wenu kutoka mu makambi baache maprocess hapo za kwenda ma Europe, ma Etats-Unis, ma Australia, bakuye huku. Muko mnapoteza muda bure. Na mwe bajene ya Kitusi, eske mko na akili mbichwa kabisa? Eh? Ushaona nani mubembe anatoka Etats-Unis aseme akuya pigana huko? Ushamwona? Nani Mfuliru? Mniambie mi siaonaga jeune wa Mubembe, jeune wa Mfuliru atoke Nyarugusu, atoke Uganda, atoke Kenya, atoke Etats-Unis, Australia aseme narudia Kongo nende nipigane. Hakuna. Hakuna, mimi sijaonaga. Lakini mwenye mko mnatoa bashene yenu Australia, banatoka Canada, banatoka wapi? Wanakuya seme baje bapigane. Bakamate nchi wapi batakamata. Si peke huko benye tuko sami hapa hivi. Mimi na representer bajene 10,000 ya Kibembe benye biko Etats-Unis. Donc uwepo wangu tu hapa ni sawasawa na bajene 10,000 benye biko Etats-Unis. Bongo ndugu zangu. So wanajua kwamba baba la baba iko pale anatuwakilisha vizuri sana. Kwa hiyo hana haja ya wao kuja. Mimi nasimama. Sasa nyinyi kwa sababu kwamba hamna uwezo, mnajikuta mnatoka mnakuja na mwisho siku hakuna kenye mko mnapata. Kwa hiyo tutengeneze amani. Amani inaletwa na sisi wote kukubaliana, kutii kanuni na taratibu za nchi. Hizo ndio zitatufanya tuweze kupata amani ya kudumu. Tutamsikiliza Kamanda Dawa ya Panya majira ya saa 9 kwa sababu iko na ujumbe mkubwa kweli kweli kuhusiana na hii yenye iko nafanyika hapa maeneo ya Rurambo, Kaziba, Rurambo na Minembwe. Na nafikiri ni hivyo. Ndugu zangu, kenye nitamalizia kusema hivi sasa operesheni ziko zinafanyika ni kubwa. Niliwaambia tokea mwezi ambao unaisha, operesheni ni kubwa yenye iko naandaliwa hapa Minembwe, apata bakia kitu. Sehemu yote yenye kwamba inajua kuko adui apata achwa salama, ni lazima serikali itachukua hatamu yake. Na kikubwa ambacho watu wanatakiwa waendelee kuwa wanaelewa ni kwamba serikali haikuwagi inachezwa chezewa michezo. Serikali ndio inapangaka michezo, na serikali yetu ni serikali tiifu na sikilivu, na ni serikali yenye iko inafanya kazi kwa ajili ya kusauvegarder intégrité territoriale. Lakini juu tu tuko watu wenye kupenda kuona matokeo ya haraka haraka, tuko watu wa masantima santima, so unakuta watu wako wanadanganya wengine, wako wanapanikia wengine, kufaire croire kwamba serikali inaishue, serikali haifanyi kitu, oh, serikali bwana. Wazalendo hawako wanapigania serikali, wazalendo wako wanapigania ardhi yao. Armée nationale haiko napigania gouvernement, iko napigania intégrité territoriale. Hiyo kitu mko natia mwakili, sawa? Mwanajeshi haiko napigania Felix, iko napigania ndo nchi yake, sababu ndani ya nchi yake muko baba yake, mama yake, dada yake, kaka yake, mali zake, muko ardhi yake. Ndo maana ya watu kupigania taifa lao, hawapiganii mtu. Hakuna nchi yenye inakuwa inapigania mtu, hapana. Wewe sikiliza nani, vita ya Ukraine na Urusi. Urusi kunapigania nini? Urusi kunapigania Urusi, haipiganii Vladimir Putin. Wanasema menace ya peuple russe ndo iko mu danger une fois Ukraine inaingia mota. Unasikia? Une fois Ukraine inapata mamisile za hali ya juu, ni peuple russe ndo iko mu danger. Ndo maana Urusi ilianzisha operation spéciale. Leo Etats-Unis na Iran. Iran wanakuambia biko na défendre population yabo na nchi yabo. Etats-Unis naye anakuambia iko napigania Maintérêts za Etats-Unis, haiko maintérêts za Trump. Donc kila kitu, ndugu yangu, kinapiganika ni kwa ajili ya faida ya nchi. Mais si ba Congolais juu tuko wabumbafu, tuko na wapoliticiens bashenzi banazaka tia batu akili mubichwa kusema kwamba Felix, mnapigania Felix. Felix haiko Felix, toa hiyo makichwa, hatupiganii Felix, tunapigania ndo nchi yetu. Mtane majira ya saa 9.